Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, vipi tena hawa wa Nigeria hawa?
Watu wanakuambia nyesi imeshamchoka.
Waache Nigeria wamchukue.
Wacha wamchukue za Nigeria msanii wenu. Eh?
Nigeria hawa kunao jamaa wanajiita Niger Jenly. Wameweza kutweet bwana kwenye Twitter yao huko na kusema kwamba Diamond Platnumz a Nigerian singer.
Sawa. Kwamba msanii Diamond, mwanamuziki kutokea Nigeria, mwimbaji kutoka nchini Nigeria. Si, eh?
Jamani, maelezo hapa yanaendelea, ila tunataka kwanza tu discuss hivi hawa wanakuwaga ni hawajui au wanakuwa wanaandika makusudi au ni typing error
Au itakuwa ni unajua labda wanataka kuendeleza wapate sifa zaidi kwamba sisi wasanii wote wakali ni wetu, hata unayemuona si Diamond huyo ni wetu, eh?
kwenye taifa lao
Kwa sababu kweli huwezi kusema, uweze ukafika kuandika kwamba eti Mondi ni msanii wa Nigeria. Kweli anaishi mji gani, eh? Yaani hao ni kwamba sio kwamba amefanya makusudi
Au kwa vile wameona labda ametoa pia ngoma na wa Nigeria pia zingine zinafanana na nyimbo za Kinigeria,
na wa Nigeria na nyimbo za labda huyu hapa ajui, labda ni mgeni,
wanamjua labda ni typing error tu.
au kwa sababu Mondi ashafanya kazi na wasanii wengi wa Nigeria, anaonaga ni wa ashafanya na Burna Boy, anasema huyu ni wa kwetu, mbona kila ngoma anafanya Davido, Wizkid wala nani, Tiwa Savage, huyu ni wa hapa huyu.
Anatoka wapi?
Huyu alafu mara juzi kati na mara Diamond yuko Nigeria.
Ya sasa ameimba lugha gani hii?
Watu elewi. Huyu ni wa kwetu. Sasa
Kabila ambayo yako ndani ndani Nigeria kule.
itafikiaje mpaka wanaanza kujimilikisha msanii wetu?
Sasa Diamond Platnumz, a Nigerian singer and a composer, has released a new song called Fresh.
Yaani kwanza hajui kama ameachia EP, kaachia ngoma mpya ambayo inaitwa Fresh.
EP ambayo inaitwa Fresh. Anasema ambayo amemshirikisha South African rapper vocalist Pabi Kopa pamoja na Costa Titch. Anasema the new track was released shortly after Adekunle Gold's preview single called Sona.
Umeona sasa yani. Yaani yeye anajua kwamba Mondi kwanza kachia ngoma Fresh, ni baada ya kuwa baada ya kuwa amefanya kazi na huyo msanii na Andy Kures nani? Andy, kwa maana yake yeye hajui hata kama ni EP.
Adekunle Gold.
Kumbe inaweza labda huenda hafuatilii kiundani zaidi kuhusiana na Mondi. Huenda hata hajui. Ndio maana nasema ni mwimbaji kutoka nchini Nigeria. Kwa hiyo unataka kutunyang'anya, serikali inabidi iingilie kati hapo. Tunaweza tukanyang'anywa hivi hivi. Sifa ziko na Nigeria.
Ni kama ambavyo mlima Kilimanjaro
Upo sina sema upo Kenya. Wanasema kwamba Kenya si
kuna mtu mwingine tena jana anadai yuko Berlin.
Ujerumani.
Anadai mwanafunzi yoyote ambaye ametokea Kenya wanakuwa wanasema wakina Diamond ni wa
Ametokea Kenya. Ni wa kwao. Si nini wa kwetu huyu.
Harmonize wa Kenya.
From Kenya. Wow.
Anasema hata walimu wengi wanatokea Kenya kwa sababu wanajua vile vitu vizuri vyote.
Vinatokea Kenya. Kwamba Kiswahili chao kizuri hawa.
Wanakuwa wanaambiwa wapi hawa Kenya?
Si Kenya. Hotel nani Alikiba? Yemana UDA Kenya. Kenya ni wote manake wanaanza kujimilikisha sasa mpaka tumeenda Wakenya wameshamiliki huko Berlin Ujerumani, washamiliki kina Mondi ni wa kwao. Sasa kuna Nigeria wenyewe wameweza kumiliki Mondi ni wa kwao.
Tutaka kunyang'anywa hata ziwa na Malawi.
Ile Ziwa Nyasa. Mheshimiwa JK akasema kwamba acheni ujinga huo.
Hey, kwa vitu vyetu Tanzania kidogo.
Ukawa wazee mwashangaa Mondi anatembea hivi hivi. Sasa hapo washaambiwa kwamba hivi ni mwimbaji kutoka Nigeria, ameachia ngoma. Na huyu ni Mnigeria, ameandika kabisa, ni akijamini kwenye peji yake akaandika kwamba ni msanii kutoka Nigeria.
Sasa kwamba nyinyi si mnamkataa, waache wanaije waje wamchukue.
Wamtumia wanaojua.
Kwa sababu kwamba kwao wanataka si tubaki na kina nani sasa, Umoyo na ndege. Eti Umoyo na ndege wanashangilia. Huyo mwingine anasema kwamba waambie Chibu ni mtu wa Kigoma, sio Muyoruba. Kwa sababu kwamba wanataka watuchukulie mai wetu jamani. Kwa sababu kwamba huyo hata ingekuwa ni mimi ningedhani kuwa ni Mnigeria. Kwa sababu manyimbo yake aliyotoa.
Kwa hiyo ongeza kama ni Nigeria.
Swahili to the world au Nigeria to the world?
Kwa hiyo inabidi hapa serikali ingilie kati.
Huyu kwanza aliyesema ni wa kwao, kwa sababu kuna tofauti kwamba huyu ni wa kwetu, ni mwana kwenye page fulani ni nani wa Nigeria. Ushangaa na Mondi akaulizwa vipi na watu wamekuandika kwamba ni Nigeria, unasemaje? Sema kiundani chimbuko la mzee wangu. Mondi alisemaga ni Mganda. Hivi unakumbuka? Zamani sana anasema kwamba yupo Nazari pale kipindi hicho ni hivi na hivi. Akasema kipindi cha msho wake sio Nyange. Msho wake ni Mzee Abduli. Anasema mimi babangu, babu yangu stori yake inasema kwa ni wa mtu wa Uganda. Kwa hiyo mimi pia ni wa hapa Uganda.
Na wakati anajua Mzee Abdul sio baba yake.
Sio baba yake. Ndio Mondi ujue sasa maisha ya mastani kazi sana. Yaani anajua sasa kama huyu hapa sio msho wangu. Lakini nashukuru sana kwa sababu nimepata mwanamke ambaye ni wa Kiganda, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni Simba Kimanyema, lakini ambayo chimbo lake ni Uganda.
Akasemaga hivyo. Alipostigi watoto wanacheza ngoma yake. Akaja akasema asante sana Uganda na mnajua pia.
Mimi mwenyewe natokea huku. Hiyo ni nyingine. Hiyo mambo anaongea kabisa. Yaani ambaye anahojiwa kabisa anasema kwamba Zari, ambaye anaongea kabisa, yani anaongea sio miradi hayo, anaongea kwamba yeye pia chimbuko lake ni huko.
Ipo hapo audio.
Babu yake anatokea Uganda. Ile ambayo anacheza, si unajua mimi si nini wale watoto kwa wacheza Uganda wale si nini kids. Wale ile achana nayo hiyo ya juzi hiyo. Yeye alishasema kwamba ni toto la Kimanyema ambalo linatokea chimbuko lake kule upande wa baba, lakini Simba. Kwa hiyo kushangaa tena
Mzee Abdul naye akaja akafanya interview akasema ni kweli. Ila sema alikuwa si Mganda ila alikaa sana Uganda.
sisi Uganda.
Sasa alipokuwa amehamia huku Tanzania alikuwa anaongea Kiswahili kinafanana na cha Uganda, akawa anamuita Mganda.
Mganda.
Unaona sasa, lakini hakuwa, lakini Diamond anajua.
Hajawahi kuwa Mganda. Ni Muganda. Wakati kwanza shangaa sio kwambia
Kwa bado mataifa ya watu hawa sijui kwa nini.
anaweza kaambiwa tumeona kuna kuandika kwamba ni msanii wa Nigeria, unasemaje? Kulingana na historia ndani kabisa mimi naweza ya wako sawa, kwa sababu kama Harmonize asemaga ni Nigeria mamake vitu kama vile
Hawako sawa. Wako sawa. Lakini hakusema yeye ni Mnigeria.
nani Harmonize sema tu mamake kwa maana
Alisema mimi pia ni wa huku mama yangu.
mamangu
Alafu hiyo sasa yeye alisemaga akiwa
akiwa Nigeria kwamba mimi mwenyewe mbona fresh tu, wasema ndio maana
akasema pia na kijiji alichotokea mama yake, wakapiga simu mpaka kule kwa kile kijiji nini, watu wakafurahi sana.
yanachotokea huko, wakaulizia ya wa kwenu huyu jeshi atakuja achole kwa nafasi angekapata ameandika akamwambia yes.
Kweli huyu.
Angemwambia kama ndio yeye msanii kutoka Nigeria ameandika, sema ndio. Ni mimi kabisa. Mambo ni moto, wasanii wetu watakuja tukimbia hawa. Sababu wanapenda Diamond. Sasa amwambia kwamba angekuwa Nigeria angekuwa ni msanii mkubwa hata namba 5 duniani, akafurahi sana. Kwa hiyo na hapa akipata ka chance yake akamwambia karibu, mbona mapema sana hatumuoni. Hatumuoni kabisa, anatuacha.
Akasema acha nikagaragazane na wale watu niko huko kwenye nchi yao.
Huko nikawanyosha, maana huko sioni wa kushindana naye Tanzania. Sioni. Sasa nikapambana na kina Wizkid. Tukanyoshe nchi, dunia, tukaikimbize. Kwa hiyo Nigeria bana, mtuachie msanii wetu kijana.
Na sio wa Nigeria.
Sio wana, huyu ni wa kwetu, ni wa Tanzania kabisa.